Okay bana, leo hii tunaanzia kwenye familia ya bibie Fei. Wakiwa wanapata chakula cha usiku, huyu bibie alitokea Rafifu na kukumbatiwa na mama yake, akamwambia nisamehe sana mdogo wangu, tulikuwa tunataka tuje kukutembelea. Akamwambia sawa, lakini mimi nimekuja kufuata vitu vyangu na kwenda kwa nyumba yangu mpya. Familia akasema unasemaje? Familia yako mpya? Ambia ndio, nimekuja pia na Tamiri. Tamiri ingia ndani, kisha kamleta Tamiri ndani. Bibie kumwona Tamiri akasema yani mnaletea matatizo. Huyu bibie akamwambia Tamiri, tafadhali nenda nje, tuna maongezi na familia yetu. Akamwambia hapana, siwezi kuondoka hapa peke yangu, kwani nimekuja na mke wangu na nitaondoka naye. Bibi Fei baada ya kusikia maneno alishiwa na nguvu. Huyu naye ndio kabisa nguvu zilizidi kumishia. Akamwangalia mdogo wake Rafifu. Huyu mama mtu akamwambia unasemaje wewe mtoto? Wewe umeondoka tu hapa ghafla ghafla eh? Eti sinaongea na wewe. Sasa hapo ndio ugomvi sasa kazidi sasa kunoga. Mama mtu pamoja na huyo mtoto Rafifu. Mama mtu anaanza kumwambia sikiliza, huyo babake anataka kumuoa dada yako. Akamwambia sijali hilo mama. Sijali hilo mama. Dogo kusikia hivyo Fei akashangaa kwanza, akamwambia unasemaje? Mama, nampenda sana Tamir. Nipo tayari kufanya chochote. Na nimekuja kuchukua vitu vyangu niende kwenye nyumba yetu mpya mimi na Tamir. Nimechoka kukaa hapa. Nataka nikae na Tamir wangu. Wakati Tamir anaendelea kuongea hivyo bana, Tamir alikuwa anamwangalia sana huyu bibie. Huku naye familia nzima ilikuwa inaishiwa kumwangalia huyu dogo Rafifu alikuwa anaropoka na mamake. Sasa mama yake ndo akaanza kumwambia, wewe mwanangu sikiliza. Una nini usichokielewa eh? Huyo babake anataka kumuoa dadako, si ndivyo? Isitoshe huyo huyo mamake ataka kumuoa babako, si ndivyo? Wewe una tatizo gani? Nimekaa naye kwa muda mrefu au kisa sijakulea? Wewe ni mwanangu lakini kisa sijakulea. Eti kama vipi? Chukua hivyo vitu vyako na utoke. Tamir, wewe Rafifu na Tamir, chukueni vitu vyenu na mtoke nyumbani kwangu. Haya, si unaona ndio sawa? Haya, chukua vitu vyako na utoke. Sitaki kuona. Lakini wakati bibi anaendelea kuongea hivyo na Rafifu, Rafifu alikuwa ndo anaishia kulia kwa kumwangalia mama yake, lakini mama mtu alimwambia sikiliza mwanangu, haya ndio maamuzi yangu. Kisha mama mtu akaondoka pamoja na yule bibi nyuma yake. Huku bibi akamwambia Tamir, nisubirie, acha nikachukue vitu vyangu. Fei pamoja na Rafifu akaondoka zao kuelekea chumbani. Wakati afika chumbani bana, bibi akachukua begi lake na kuanza kupaki nguo zake. Huku bibie huyo akawa anamwambia sikiza mdogo wangu, wewe bado ni mdogo sana. Ila huyu Rafifu akaanza kumwambia dada, nampenda sana Tamir. Nipo tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yake. Akamwambia mdogo wangu, wewe bado ni mdogo sana na bado unasoma chuo. Akamwambia dada, mimi sioni sisikii kwa Tamir kama ilivyokuwa wewe kwa Basila. Akamwambia dada, mimi Tamir ndio chaguo langu. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Haya ndiyo maneno alikuwa anamwambia bibie Fei.